Amen. Hallelujah. God is good. I don't know if my microphone is working. I was sick last week.
Nilikuwa nimegonjwa wiki iliyopita,
I could not just stand.
nilishinda kusimama.
I was praying and said this,
Nilikuwa nakiomba nikisema,
God,
Mungu,
would you give me a chance?
unanipatia na fursa
I can go stand to your people.
nisimame mbele ya mataifa,
Because sickness
kwa maana magonjwa
cannot worship you.
haiwezi kukuabudu.
Amen. Do you know that sickness or disease cannot worship God?
Unajua magonjwa yote haiwezi kumwabudu Mungu.
And if you ask like Ezekiel,
Na ukiomba kama vile Ezekia alifanya,
who went to the church and asked God by saying this,
alienda kanisani akamwambia Mungu akisema,
God, could you give me a time
Mungu, unaweza kunipatia na saa au muda nipate kusimama tena nikuabudu?
I can stand again and worship you? He went to accuse the enemy to the church,
Alienda kustaki maadui zake kanisani,
and God grant him a time.
na Mungu akampatia muda, akamwongezea muda.
Amen. I stand up here as a man of God who love God
Nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu anayempenda Mungu
and who want God to be on his life. My sheikh,
na ule anapenda aendelee maisha yake.
can we pray?
Tunaweza kuomba.
Father, in the name of Jesus, I'm standing in
Baba, katika jina la Yesu, nasimama
front of your people.
mbele ya watu wako,
Use me like a vessel.
nitumikishe kama chombo,
And I need the Holy Spirit, the Spirit of Word.
na naomba Roho Mtakatifu, ile roho ya maneno,
And I will be talking in your behalf
nitazungumza kwa upande wako,
because you want to use me like you did for the old disciples and the servant of God.
kwa maana unapenda kunitumia kama ulivyotumia wanafunzi wako na watumishi wako.
I ask the Holy Spirit, be with me and work with me.
Naomba Roho Mtakatifu awe pamoja na mimi, atumike na mimi,
I can say things coming from you.
niseme vitu vinatoka kwako.
In Jesus' name we pray.
Mjina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amen. Amen.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
I'm not strong enough,
Mimi sina na nguvu ya kutosha,
but I'll be saying something very important.
lakini nitasema vitu vya muhimu sana.
And what I say very important
Ile nitakayosema ya muhimu
is about the Word of God.
ni kuhusu neno la Mungu,
And when we come every Sunday, we need to listen and go home with our memory, thinking the Word of God.
na tunapokuja kila siku ya Mungu lazima tusikie na kwenda nyumbani na ile mafikiri yetu tukiwazia na tunafikiria maneno la Mungu.
Let's read the Bible.
Acha tusome Biblia.
I'll go to the verse chapter will be Hosea.
Tunaenda kitabu cha Hosea,
Hosea 6, 4, 6, chapter 6, and verse 4 to 6.
Hosea 6 mstari wake wa 4 mpaka 6,
I will read myself here, and somebody in Swahili or French will be helping me to read together.
na Waswahili atakatusomea, tusome pamoja.
My people
Watu wangu
are destroyed from lack of knowledge.
wanaharibishwa kwa kukosa hekima.
Hosea 6, 4, 6.
Hosea 6:4 mpaka 6.
My people
Watu wangu,
are destroyed from lack of knowledge. It's 4, 6, 4, 6. Did I say 6? I say 6, 4, 6. Okay. Chapter 6, chapter 4,
chapter 4 verse 6.
6. Are we ready? My people are destroyed from lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. There is a word over there. There is more the destroy. There is a knowledge.
Kunakuwa neno ile kuharibisha na kunakuwa hekima na neno ya kukataa au kukana Na kunakuwa neno ya kwenda
And there is a word to reject. And there is a ignore. Amen.
kukana.
This is the most point important.
Hii nukta inakuwa lazima.
Let's read another one.
Tusome ingine.
Let's go to Proverbs
Tutaenda kwa Proverbe
3, verse chapter 3
mstari wa
and verse 5 to 6.
sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 6.
I'll be reading.
Mimi nitasoma.
In all your way,
Njia zako zote,
in all your way,
njia zako zote,
acknowledge him,
oh,
and he will make you path straight. They say here it's all your way. There is a word that say this, acknowledge him, and it will make your path. The way you are going, the path.
na atatengeneza
How you want to make your path, it will be straight. Not the path going another way. Your path will be straight.
njia yako itanyoroka.
Let's read the last one. The last one is Romans.
Tusome ya mwisho kitabu cha Waroma.
Romans 15:13.
Waroma 15.
I'm sorry. Romans 8:6.
Oh, tafadhali ni Roma 9, 8
8 and verse 6.
mstari wake wa 6.
What the word say here? 6 say this.
Maandiko inasema hivi.
The mind of sinful man is death, but the mind of controlled by the Spirit is life.
Inasema kwa maana kuwa na nia ya mwili ni mauti.
There is a mind, because to have a knowledge, you need to have a mind.
Kuwa na hekima lazima ukuwe na akili.
But if your mind, that's what I'm reading, the mind of sinful man,
Lakini kama una na akili, akili ya mtu mwenye dhambi
it's a death.
inakuwa ni mauti.
And the mind
Na akili
of where I am, I lost? The mind of the sinful and the but he made control by the Spirit is life. When you control by the Spirit is life.
Kama roho inakuwa inakutawala inakuwa ni uzima.
I'm in the book of Hosea.
Kitabu cha Hosea
We cannot. I just give you the everything you can know about the Hosea and about the Proverbs saying about the same, and also the Roman.
ni ya kupatia yote ya kujua kuhusu, na kitabu cha Roma tunasoma yote tatu.
This is the most important I can remember for this time. My friend is in Goma,
Nitakumbuka kwa rafiki yangu yuko Goma
is listening me for now.
akisikia kwa mitandao
It's a boss Faustin. Boss
Boss, jina yake Faustin,
Faustin, and is following this channel every week, the media.
na anatufuata kwenye mitandao kila wiki.
I'm in the book of Hosea. I want to talk about the knowledge.
Napenda kuzungumzia hii hekima.
What will be my title today?
Nini itakuwa kichwa ya neno ya leo?
It will be in the knowledge,
Ni itakuwa ni hekima
the key to life and the victory.
wanaua kwa
The key.
inakuwa funguo ya maisha na ushindi.
Like the knowledge, I can put the verb, is the key.
Hekima inakuwa ni funguo,
But I put only knowledge, the key for life and victory.
inakuwa funguo ya uzima. Na
If you know something, and if you know something that is coming,
kama unajua kitu, ukijua kitu kinachokuja,
you can prepare yourself for the life.
utajitayarisha kwa ile itakuwa.
Let me give you the example of the storm in Florida.
Kwa mfano ile mvua ku Florida,
The broadcast can say there is a storm coming.
wale watu wanatangaza wanaweza kusema kuna dhoruba inakuja, lakini kama ulikuwa unajua ile habari,
If you are aware of the information, you can put your stuff, the belonging, to Together and also flee or just pushing yourself somewhere.
Unaweza kukimbia au unatia vitu vyako pamoja kwa kuvikinga, kwa maana unajua dhoruba inakuja.
Because you know that the storm coming. It's the same of the spiritual world.
Hivyo hivyo inakuwa ni kwa kiroho.
If you know that the world we are living
Ukijua dunia tunapoishi
is not belong for us as a Christian, you can know every single thing.
haiko yetu kama Wakristo, unajua kitu chochote yote.
I start with this one and say attending the church service
Nasema kwenda kusiku ya Mungu kanisani inakuwa baraka,
is a blessing because you need to listen.
kwa maana lazima usikie
And also you need to listen the word of God and the will of God.
neno la Mungu na mapenzi ya Mungu,
And they can help you to grow and grow your faith.
zile zitakusaidia kukomaa na ukomae ndani ya imani yako.
Attending only the service.
Kwenda tu kanisani,
Because there is information over there.
kwa maana kuna kwa ile unapewa maandiko, kuna neno ya Mungu inakupewa na inaweza ikakujulisha
There is a word of God. And they can inform you. There is things we need to do, things we don't need to do.
vitu vya kufanya na vile vistahili kufanya, na lazima tukue tayari.
And we need to be ready. The Bible telling me this.
Biblia inasema hivi,
And our Lord Jesus, the first coming, will come to take to just ratchet up, to take the church.
na Bwana Kristo anasema wa kwanza atakuwa kukamata ni kanisa.
If he find you outside and find you to your work, he find you busy, you miss the rapture, you miss the traveling.
Akikukuta nje yayo na anakukuta kazini, anakukuta umechanganyikiwa na vitu. Ukikosa ile kubebwa, kunyakuliwa kwa kanisa,
That's why you have been informed that we need to attend the service.
ulijulishwa kama tunahitaji kwenda kanisani.
They need to listen. We want to listen to the word of God.
Tunapenda kusikia neno la Mungu,
They can help you to know the will of God and then also to grow in faith.
ujue mapenzi ya Mungu na tena kukomaa muimani.
Amen.
Amen.
This is the most important to come to the church every week.
Inakuwa lazima kuya kanisani kila wiki.
Let me go to the book of Hosea.
Twende kitabu cha Hosea.
The Lord revealed to this man Hosea, the people, the prophet of God,
Mungu akaenda kuleta ufunuo kwa mtumishi wake Hosea.
and the truth that is both terrible and liberating.
Ilikuwa ni ukweli, ile ilikuwa ya woga na ilikuwa ya kwenda kutia huru.
There is a terrible situation here.
Kuko kitu kya woga,
There is also another side of liberation, how we can come out of the situation.
na ya pili ilikuwa ni ile uhuru, tunaweza kuishinda haje.
And he was a prophet.
Na alikuwa ni nabii.
And this prophet, when I was reading, and my daughter come and say, oh, are you reading this book?
Huyu nabii wakati niliposoma na mtoto wangu akakuja akasema unasoma hiki kitabu?
I said, yes.
Nikamwambia ndio.
She told me this. Do you know the story of Hosea?
Akaniambia unajua hadithi ya Hosea?
He was living like we are living today.
Alikuwa anaishi kama tuko naishi leo,
In the place, the sinful place.
mahali pa dhambi.
People not scaring God.
Watu hawana woga na Mungu, wanaenda kukinga tu hisia yao, wanasema ni mimi tu, hawamjui Mungu.
People, they only protecting their own feeling. They say only me. They don't know God. And God instructed Hosea,
Na Mungu akampatia Hosea maandisho.
and during the what we call the spiritual adultery for the people of Israel,
Ile ilikuwa ni nyakati ya dhambi ya watoto wa Israeli, walimwacha Mungu.
they left God. And Hosea, he found himself in the place of people
Kisha yake Hosea alijikuta kando kando ya watu au nafasi
who betrayed or offended God.
wale walimsaliti au walienda kuacha Mungu.
And he need to give a message now.
Anaenda kupeleka ile ujumbe.
And God commanded him to marry a prostitute.
Mungu akampatia hii aoe bibi yake ule nani kahaba.
Amen. God commanded Hosea, because of the people of Israel, they offended me.
Mungu alienda kumpatia uamuri kwa watoto wa Israeli, walienda kumkosea Mungu.
I command you, a man of God, to marry a prostitute.
Anampatia ile uamuru mtumishi wa Mungu aoe kahaba.
Amen. If you read Hosea first, chapter 1, 2 to 3, you see like God instructed, command Hosea, a man of God,
Ukisoma Hosea kwanza 1 utaona kama Mungu alimwamuru kuamuru Hosea mtumishi wa Mungu,
and they say you need to marry this.
akasema utamuoa huyu mama.
There is a way commandment.
Kuna kwa neno ile ya kusema kuamuru,
And there is again a symbolic action.
na kuna kwa ile matendo ya maana.
There is a, you need to marry this commandment.
Lazima umuoe huyu, inakuwa ni uamri.
Why? Who can go marry a prostitute?
Nani atakwenda kusimama tukwenda kwa kahaba?
You see, a prostitute, God say, Pastor Roman,
Unaona kahaba kule nje, Mungu anakuambia Pastor Roman, lazima uende uoe ule mwanamke.
You need to go marry the prostitute over there. This is a commandment, God. What God see better for him, do not reject it.
Ilikuwa ni uamuri wa Mungu. Ile Mungu anaona ilikuwa ni vizuri kwake, usikatae.
Amen.
Amen.
What is impossible for you is possible for God.
Kule ile iwezekanayo kwako inawezekana kwa Mungu.
Somebody you can reject is the most important for God.
Ule utakayekataa unamkana ni ule atakao lazima tena zaidi kwa Mungu.
Somebody you don't like, God like him.
Ule upendake Mungu anampenda yeye.
You don't dislike him, but God like him.
Wewe umchukii, lakini Mungu anampenda.
But Hosea, who rejected the people of God and said they are sinful people, and God say, Hosea, those are my people.
Hosea alikataa watoto wa Mungu, wasema ni wafanya dhambi, na Mungu akasema Hosea, wale ni watu wangu, wanafanya vibaya, najua
They are doing bad, I know. Spiritual adultery means they are worshiping a God.
wanaabudu miungu zingine, wanakuwa ng'ambo, lakini alimpatia ile uamri, akampatia uamri atenda kuoa kahaba.
They are against God. But I instruct you, I command you, you want to marry a prostitute. God instructed him to marry a woman named Gomer.
Mungu akamfundisha akamwambia uende ukaoe ule kahaba.
It was the name of the prostitute was Gomer, was a prostitute.
Jina yake ilikuwa Goma na alikuwa kahaba.
And what this symbolizes for us, for God?
Na ile ilileta maana gani kwa sisi wetu na kwa Mungu?
God wanted to also to live out the commandment, a sign of action.
Mungu alipenda Hosea aishi ile maisha ya ile uamri na kutii matendo yake.
Act. This is a sign of act.
Ilikuwa ni alama ya matendo.
God wants to represent the relationship between God and Israel.
Mungu alipenda kuonesha uhusiano katikati ya watoto wa Israeli na Mungu naye.
He didn't want to abandon them.
Asikupenda kuacha.
Remember Jesus Christ.
Kumbuka Yesu Kristo alisema nilikuja kwa wanani?
He said, I came for whom? He came for the sinner man.
Alikuja kwa wale wafanya dhambi.
He didn't come for the perfect man.
Asikuja kwa wale watakatifu.
The mission of God.
Ile ilikuwa kazi ya Mungu.
He came for the sinner man.
Alikujia wafanya dhambi.
And God said this here.
Na Mungu anaendelea kusema wewe unakuwa mtakatifu Hosea, uende ukaoe ule kahaba.
You were perfect, Hosea. You need to marry the prostitute. I need to make a relationship.
Napenda uhusiano katikati yenu.
Because if you get a prostitute, she will change.
Kwa maana ukikuwa na kahaba atabadilika na ataacha ukahaba wake, atakuwa mwanamke ameolewa.
And she will become no prostitute. She will become married. She not use infidelity. She cannot use infidelity.
Asa kugeukia au anaenda anacheza na mwingine.
Amen.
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 This is the mind of God.
Hii ilikuwa mawazo ya Mungu.
Do not say you nothing.
Usiseme uko kitu bure.
You are very important to God.
Uko lazima sana kwa Mungu.
I can reject you.
Mimi naweza kukataa.
I can dishonor you.
Mimi naweza kukosea heshima.
But what is God saying about you?
Lakini nini Mungu anasema kwako?
God say about you,
Mungu anasema hivi kuhusu wewe.
I can transform you.
Naweza kukubadilisha.
And the another one, symbol, I said the God continue to love and seek them out, much like Hosea loved Gomer.
Mungu anasema anaendelea kuwapenda na kuwatafuta vile vile Hosea alipenda Goma.
And finally, despite the unfaithfulness, but God still like you, them.
Mwisho inasema haikujalisha ile ukafiri, lakini Mungu anaenda kuwapenda.
I want to say this.
Napenda kusema hivi.
Our God is a merciful God.
Mungu wetu ni Mungu wa huruma.
Amen.
Amen.
He never be like you.
Asiwezi kuwa kama wewe.
You can keep a problem forever and ever.
Unaweza kuchunga shida ndani ya roho yako kwa miaka na miaka.
And the enemies, when he passes, you say, this is my enemy.
Maadui zako wakipita utasema ule ni adui yangu.
It's not, do not compare, do not say the same.
Usiseme vile vimoja vimoja.
God can just, he can get rough today.
Mungu anaweza kuwa makali leo,
He can destroy today.
anaweza kuharibu leo,
And it's God merciful, he can also put together.
lakini ule Mungu wa huruma ataenda akaviunganisha tena.
He can destroy and also establish, put together.
Ana uwezo wa kuharibisha, lakini anaweza kutengeneza na kuvirudisha pamoja.
It's a God of a different way.
Ni Mungu wa njia za tofauti.
And the God also, he can punish you
Na Mungu anaweza akakupatia punition
and to show you a way.
na anakuonesha njia.
You know how many children get Gomer?
Unajua watoto ngapi Goma alizala?
Every children of Gomer give an explanation for that.
Watoto wote wa Goma walileta maelezo.
Maelezo. There is she get three kids, three children.
Alizaa watoto tatu.
I'm now over there now. I'm going to come back.
Mimi nitarudia sasa kule.
What is the message of Hosea?
Ile ilikuwa ni ujumbe wa Hosea ni nini?
What Hosea wants to say?
Nini Hosea anataka kusema?
My people. Now he found out and say, after every commandment, Hosea said this.
Akagundua akasema, kisha uamri wote, Hosea akasema
He received a word of God.
alipokea neno kutoka Mungu.
And God tell him, Hosea, my people are perishing, my people are destroyed for lack of knowledge.
Mungu akamwambia Hosea, watu wanapotea, watu wangu wanapotea, watu wangu wanaharibishwa kwa kukosa hekima.
I want to say, if you are destroyed, there is no life.
Kama wewe unaharibishwa, hakuna uzima.
If they destroyed, there is no victory.
Wakikuharibisha hakuna ushindi.
And he said, my people, whose people?
Anasema watu wangu ni watu wa nani?
You are sitting over there.
Wewe ni mtu.
People outside, they know the word of God because of their enemies surrounded.
Watu wale huko nje wanajua neno la Mungu, kwa maana maadui zinawazunguka.
Satan come to destroy.
Shetani anakuja kuharibisha, anakuja kuiba,
Satan come to steal. Satan come to divide.
anakuja kuachanisha.
This is the role of Satan.
Hii inakuwa ni kazi ya shetani.
Now today, because we don't have enough knowledge, that's why he can easily destroy you.
Lakini leo kwa maana tuna maarifa ya kutosha, ni maana ana uwezo kutuharibisha rahisi.
God can destroy you.
Mungu anaweza kukuharibisha.
God can destroy you. I'll say for the destroy. Satan can destroy you.
Shetani anakuja kuharibisha
And because you are lack of knowledge.
kwa kukosa maarifa.
And God didn't say it's no lack of power.
Mungu akusema ni kukosa uwezo.
You can have power, but lack of knowledge.
Unaweza kuwa na uwezo lakini hauna maarifa.
God is a lack of money.
Mungu akusema ni kukosa pesa.
We have money in the cars.
Tunakuwa na mapesa na magari.
And God didn't say about the lack of talent or prayer.
Mungu akusema ni kukosa zawadi au maombi.
You are warrior prayer.
Huko mfanya maombi.
He said of lack of knowledge that destroy God's people.
Lakini ni kukosa maarifa ile naribu watoto wa Mungu.
And what knowledge you want to ask me?
Hasa ni maarifa gani unapenda kuniuliza?
And you want to ask what is knowledge? We came into the church every week and we listen the word.
Unasema nakuja kanisani kila wiki, tunasikia neno, tunapokea nini sasa?
There are too much preacher. This said we get this one. It's the knowledge of God.
Inakuwa ni maarifa ya Mungu
And number three, it's the will of God.
na mapenzi ya Mungu,
Destroying this is the word of God and His way too.
neno ya Mungu na njia ya Mungu.
We are midst of knowledge first of God.
Tunakosa maarifa mbele ya Mungu kwa kwanza,
We made is for His will.
na
We do not the will of God.
hatujui mapenzi ya Mungu.
We know only our will.
Sisi tunajua mapenzi yetu tu,
But if we give chance God to do His will,
lakini tukimpatia Mungu nafasi yake ya kufanya mapenzi yake,
we may have knowledge for God.
tutakuwa na ile maarifa kwa Mungu.
And it's the word. We don't know the word of God.
Hatujui neno la Mungu.
And the word coming for your phone.
Inatoka kwa simu yako,
And your phone, there is something can come on the phone. Pew, Google.
lakini kwa simu yako inaweza kukuletea vitu vya kupeleka mawazo yako mbali,
And they remind you the message of something open over there. You need to go to the message.
au message inatoka inakupeleka tena mawazo mbali.
But if you use the book of this Bible, there will not be any distraction.
Lakini ukitumikisha kitabu hakutakuwa mazuizo za mingi.
Amen. Your phone can be, the battery can gone, die.
Simu yako inaweza ikakufa au moto inaisha,
But my Bible, there is no any battery on it.
lakini Biblia au kitabu hakuna kitu cha kuzuia.
I can open it and read every time.
Naweza kuifungua nyakati yote na kusoma.
It's better to read the Word of God.
Ni vizuri kusoma neno la Mungu.
And my way is not your way.
Njia zangu wala njia zenu.
And we need to know the way of God.
Lazima tujue njia ya Mungu.
Because you are taking your way and you want God to follow your way.
Wewe unakamata njia yako, unapenda Mungu afuate njia yako.
When we came to the church,
Tulipokuwa kanisani,
did we follow God?
tulimfuata ni Mungu.
We came to the church, or we went to our room and do the church?
Hatukwenda chumbani kwetu kufanya kanisa, lakini tulitoka munyumba.
Because he said in Jeremiah 29:12 and said this.
Yeremia inasema hivi,
Jeremiah 29:12.
Yeremia 10 na 29:12 inasema, sema mnitafute na mtanipata,
And says, seek me, you find me. Call me, I will listen to you.
uniite nitawasikia
And I will bring you back.
na nitakurudisha kwangu.
Because we're not calling God, that's why you are in trouble.
Kwa maana tumwiti Mungu, ndio maana tunapatikana wa shida.
You are busy and make a distraction for a lot of things, but Call God.
Unakuwa na vitu vinakupeleka mbali, unakuwa na madistraction, ndio maana unastahili kumwita Mungu.
I want to go to number one.
Napenda niende ya kwanza.
The knowledge of giving life.
Inakuwa maarifa ya kupatia uzima.
What is kind of knowledge?
Inakuwa ni maarifa namna gani?
God want to give you life.
Mungu anapenda kupatia uzima.
You already have a life, you are breathing.
Uko na pumzi, uko na maisha.
But what kind of life I want to say?
Uzima gani napenda kuzungumzia?
And if I remember, in the mountain when Jesus did 40 days of fasting, what happened beyond that?
Nikikumbuka vizuri, kumulima kule Yesu alifanya masiku 40 ya kufunga, nini ilifanyika kupita pale?
Because Jesus used the word of God.
Yesu alitumikisha neno la Mungu.
Knowing the word of God,
Ukijua ile neno ya Mungu
you can just defend
inaweza kuwa silaha kwako shetani akikukaribia.
when Satan is behind you. Amen. And the knowledge of God's life
Kujua maisha au uzima, Yohana 17:3 inasema
in John 17:3, and said this, and this is the eternal life,
hii ndio maisha ya milele, uzima wa milele, wakujue
that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent.
Mungu wa haki na Yesu Kristo uliyetuma.
The knowledge of God saves.
Maarifa ya Mungu inaokoa.
The knowledge of God is give bright light.
Maarifa ya Mungu inakuwa ni kuleta maisha mazuri.
The knowledge of God gives meaning to life.
Maarifa ya Mungu inaleta maana kwa maisha.
If you have Jesus, and you can have a sense of your life.
Kama unaye Yesu, unaweza kuwa na ile
You can even define your life.
hali ya maisha yako na kwenda kufafanua maisha yako.
Let me give you the example of Paul.
Nitakupatia mfano wa Paulo.
Paul was a criminal.
Paulo alikuwa ni mfanya mabaya.
Paul was a persecutor
Yeye alikuwa ni muuaji.
and gave everything for Christ. Gave up everything.
Aliacha yote kwa ajili ya Kristo.
And saying this, I account all things lost for the excellency of the knowledge of the Christ Jesus.
Akasema, nahesabia yote yaliyopotea kwa uzuri na kwa maarifa ya Yesu Kristo.
Paul give up everything to God.
Paulo aliacha yote,
He started to account everything is nothing.
akaanza hesabia yote kama vile bure.
Do you account everything you have is nothing?
Wewe unakuwa unahesabia vile vyote unavyo kama bure, au unakuwa na thamani kubwa kwa vile vitu vyako,
Or you value what you have for this moment? And he gave up, he be transformed. He transformed.
na inaenda kuleta mabadiliko.
And you need to be transformed.
Lazima ubadilike.
The knowledge of God transforms somebody.
Maarifa ya Mungu lazima ikubadilishe.
Amen.
Amen.
You can see and see me, I'm completely transformed.
Ukiniona mimi nitakuwa nimebadilika vizuri.
And that's why Paul said this.
Ndio Paulo anasema
I account everything lost for excellency.
nahesabia yote imepotea kwa ajili ya ile uzuri wa Mungu.
Amen.
Amen.
Of Jesus. You see, Philippians, if you read Philippians 3:8. Number two is ignorance open the door to destruction.
Ya pili, ile
Kutokujua.
kutokujua au kupuza inakuwa inafungua mlango kwa maharibisho.
Fungula mlango. Amen. If you don't know anything, Satan is ready to destroy you.
Kama hujui yote, shetani yuko tayari kukuharibisha.
Because you are always saying, I know, I know, I know.
Kwa maana wewe unasema najua, najua, najua.
What you know is not what is not the way of God.
Ile unajua haina njia ya Mungu.
What you know is not the word of God.
Ile unajua ana neno la Mungu.
What you know is not the will of God.
Ile unajua ana mapenzi ya Mungu.
What you know is not the way of God.
Ile unayojua ana njia ya Mungu.
But what you know is nothing.
Lakini ile unajua iko ni bure.
And that's why when you don't know anything, Satan can destroy you.
Ndio maana wakati hatujui lolote, shetani anaweza kuharibisha.
Number two, saying ignorance opened the door to destruction.
Anasema ujinga inafungua mlango kwa maharibisho.
I was reading the book of Proverbs 19 and verse 2.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Proverbs 19 mstari wa 2.
And said this, a lack of knowledge is not good for anyone.
Inasema kukosa maarifa haina vizuri kwa wote, mtu wote.
Amen. A lack of knowledge is not every good for everyone.
Kukosa maarifa haina mzuri kwa watu.
Where there is no knowledge, the devil found fertile ground to deceive everyone.
Mahali hapana maarifa, shetani anapata udongo nzuri ya kupanda uongo.
There is a fertile ground. There is a good place.
Kunakuwa udongo uzuri wa kunona.
Every teaching coming, every teaching coming.
Kila mafundisho itakuja, kila mafundisho inaingia.
You don't know how to discern what teaching coming.
Haujui jinsi ya kwenda kutazama hii mazuri.
Even what I'm saying today here, you need to discern it.
Ile ninasema leo, lazima ukuwe na mawazo na mafikiri, na kwa kwenda kutazama ile yote utaenda kubiblia.
By discerning everything, it needs to come in the Bible. Amen. Find a fertile place it can destroy you, because it's a good place for you to destroy you.
Atatafuta mahali pazuri ya kukuharibisha na atakuharibisha.
When there is no knowledge,
Kama kuna maarifa,
Satan can manipulate you, can use you like something.
shetani anaweza kutumia kama kitu bure.
When there is no knowledge, Satan can destroy you.
Kama hakuna maarifa, atakuharibisha shetani.
This is his title.
Hii inakuwa ni kitu nani yake, unakuwa umutu wake.
This is his role. And he came to destroy because you don't know anything.
Alikuja kuharibisha, kwa maana hujui lolote.
You seem to know something, but you don't know anything.
Unaonekana unajua kitu lakini haujui kitu.
And when they destroy you, you start to complain yourself.
Na anapokuharibisha utaanza kulilia.
Be careful. You must be plenty of the word of God.
Kuwa na makini. Lazima ukuwe na maneno ya Mungu za mingi.
This is what we're giving to today here.
Hii tunakupatia leo
It's what you can use when Satan comes to you.
itakuwa ni kitu utakatumikisha wakati shetani anakukaribia.
And many suffer because, many no suffer because God is absent,
Wengi hawana mkuteswa kwa maana Mungu asiko,
but because they ignore the promises of God.
lakini wanaenda kukataa mahadi za Mungu.
God promised you to do this and that.
Mungu
God said, I will do to you, to your generation this.
alikuahidi atafanya hii na kwa vizazi vyako.
Because you ignore everything.
Lakini kwa maana unakuwa na ile ujinga, unatia vyote pembeni,
Because you put away everything. And your promise with God go away.
ahadi yako na Mungu itaenda nayo mbali.
You need to stand in your promise.
Lazima usimame kwa ile ahadi yako.
Now I want to give you the example of Adam and Eve.
Nitakupatia mfano ya Adamu na Eva.
Adam and Eve were deceived because they ignored the consequence.
Wao
God said this:
walidanganyiwa. Mungu alisema
if you eat on this, there is a consequence.
ukikula kwa hii kunakuwa malipo.
Amen. We know, but we ignore it.
Tunajua lakini tunatia kupuza.
There was a consequence of disobedience.
Kulikuwa malipo ya kustotii.
And the serpent sowed doubt in the knowledge of God.
Shetani alienda kutia ile alitia mbegu ya mashaka ndani ya Eva.
Satan always, always put a doubt to you.
Ataleta mashaka ndani ya roho yako.
And the way you're sitting here, you are doubting.
Na mahali unapokaa utakuwa na mashaka.
The way you're sitting here, it can give you in a church, you start your budget here.
Pale unapokaa hata kanisani hapa utaanza kufanya makalikili ya pesa yako.
I remember when I was in prison
Nakumbuka wakati nilikuwa mjela,
in Zambia.
mukambi, Mzambi, Zambia,
Zambia, okay. And then I was accounting the O square in the ceiling.
nilikuwa nahesabia tule tu mabriki tote tule tu mabriki tudogo,
You know, the smallest one. Because I was sitting
kwa maana nilikuwa nakaa
and thinking about,
nikifikiri
and the final say, I'm done.
na nikasema hapa na mimi naisha.
If I start to account the O square of those will be the number of my days in the prison.
Nikaanza kuhesabia tule tu mabriki tudogo, zile zitakuwa masiku zangu nikikuwa pale jela.
Amen. I start to account to them. You know, it's when you are perfect and you are good, you cannot know it.
Kama uko vizuri utaanza kuhesabia, utajua.
Can I ask you people sitting here, how many square in this ceiling here?
Nitawauliza watu mkikuwa hapa, naye ameshahesabia hii manani hapa juu, kwa maana uko vizuri.
Because you are good. But if I put here a week, you know every square inside here.
Nikikutia hapa wiki moja utajua yote, utahesabu yote.
I'm saying about the knowledge of God.
Ninaenda kuzungumzia maarifa ya Mungu.
Amen. You need to sit and focus to know the word of God.
Lazima ukae na uelekeze mawazo yako ujue neno la Mungu, kama vile uko ndani ya jela.
Like you are in prison. Paul and Silas, they were in a prison.
Paulo na Silas walikuwa ndani ya jela, wakaomba maombi bure,
They start to pray. Only praying. Not on anything.
hakufanya ingine,
No, not other thing.
hakufanya vingine,
And then they come out.
na walitoka.
Amen. Only come, only pray.
Maombi
I want to go to another one. Number 3 said this.
ya tatu nasema nitaenda
And the spiritual knowledge protect and make you grow.
Hekima ya kiroho inakulinda na inakufanya ukomae.
This is a good teaching today.
Mafundisho mazuri.
Amen. We not living, we are living physically, but we bring our physical matter in the church.
Tunaishi ni kimwili, lakini tunaleta mwili hapa kanisani.
And then in you, there is a spiritual inside.
Ndani yako kunakuwa roho.
Amen.
Amen.
We came with physic to our physical to get the word of God.
Tulileta miili yetu ya kimwili kupata neno la Mungu.
And when you get the word of God, it's the question of Jesus.
Unapopata neno la Mungu inakuwa swali ya Yesu.
And saying this,
Anasema
after 40 days I did it.
kisha masiku 40 nilifanya.
The man cannot live only with what? With food or bread,
Mtu aweze kaishi tu kwa mkate,
but with the word of God.
lakini kwa kila neno ya Mungu.
Fasting, it's a physic.
Kufunga inakuwa mwili,
But the bread, there is another thing, pray. The word of God.
lakini kuna kwa maombi, neno la Mungu.
There is another food.
Kuna chakula ingine
The spirit need to be fed, need to have something. If there is nothing, you miss the knowledge of God.
kiroho paka ilishwe. Kama hakuna kitu unakosa maarifa ya Mungu.
And the Peter, Second Peter 1, chapter 1,
Petro wa pili, sura yake ya kwanza
and on the verse 2 to 3.
mstari wa 2 mpaka 3 nitasoma.
I can read if you can. Second Peter 1.
Petro wa pili
Don't read it, I'll just read it. I'll go. The grace and the peace, grace,
nitasoma. Neema na amani
be multiplied to you through the knowledge of God and of Jesus our Lord.
itaongezeka kwenu kupitia maarifa ya Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu.
There is peace.
Kuna amani,
There is grace.
kuna neema
Need to have a knowledge
na unastahili kuwa na
of God.
maarifa ya Mungu.
The more you know,
Wingi wa kujua
the more you live in peace.
ni wingi utaishi ndani ya amani.
The more you know,
Wingi ya kujua,
the more you are faith.
wingi utakuwa na imani.
The more you know,
Wingi ya kujua,
the more you are victory.
wingi
Amen.
wa ushinda.
If you know there is a one, there is a peace.
Ukijua ya kwanza kutakuwa amani.
Jesus say,
Yesu anasema
we cannot live only by bread.
hatuwezi tukaishi tu kwa mkate.
He knows.
Anajua.
And they say, leave me. Leave.
Na anasema ondokeni kwangu au nendeni, kwa maana alipenda amani.
Because he want a peace. And also, finally, when somebody left, he get victory.
Na wakati alipoondoka alipata ushindi.
Because there were word, and you can chase somebody and you get the peace and victory.
Kwa maana kulikuwa neno, unakimbiza ndani ya ushindi na unapata ushindi.
And the spiritual knowledge is linked to the what we call a listening.
Hekima ya kiroho inaenda kuleta kusikia.
Spiritual knowledge is linked with the study.
Maarifa ya kiroho inaunganishwa na mafundisho.
And the spirit knowledge
Roho ya
is the link of meditating on the Word of God.
maarifa ya roho inakuwa ni kwenda
You need to study. You need to listen.
kujifunza neno la Mungu, usikie
You need to meditate the Word of God.
na kufikiri au
Brother and sister, I'm telling you the truth.
kaka na dada, ninakwambia ukweli,
There is what we call
kuna ile tunaita
ignorance to the Word of God.
kusula neno la Mungu.
And also, you cannot even open even one word.
Hauwezi ukafungua hata neno moja.
I used to see in my phone.
Nilikuwa naona msimu yangu,
When you see the Word of God, you put
ukiona neno la Mungu unapitisha haraka.
people never want to read it. They want to know, to go to the better things because there is distraction over there.
Hakuna watu wanapenda kusoma neno la Mungu, kwa maana kunakuwa ni ile
This is a work of devil.
hii inakuwa ni kazi ya shetani.
It does want you to read the Word of God.
Hataki usome neno la Mungu.
If you see something in your phone, try it since today and read it.
Ukiona kitu kia msimu yako uipime kusoma, inakuwa ya lazima,
It's most important. It's not only everything is only for your body and for yourself, but there is other things most important for your spirit.
inakuwa kwa mwili yako vizuri, lakini ya muhimu sana inakuwa ni roho.
Read him, even your phone. There is a word coming. Some people post the word. Read it.
Watu wana mitandao wanatia neno la Mungu uisome, lakini wengine wanakataa kuisoma.
But other people never, never cannot have. And Joshua 1:8 said this.
Na Yoshua tena aliendelea kusema
This book of the law shall not depart from your mouth.
kama hii neno ya Bwana au kitabu cha Bwana hakiwezi kaondoka midomo yako.
That's why we need to have the word. It's the law of God. We need to know the will and the way of God.
Lazima tujue njia ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
And the last one, to reject knowledge is to reject God.
Na ya mwisho, kukataa maarifa ni kumkataa Mungu.
What I've said before, say I will talk this one. To reject knowledge, you are rejecting the God.
Ile nilisema kwa mwanzo, kukataa maarifa unakataa ni Mungu, unamkana Mungu.
How you are rejecting the God?
Unamkana Mungu namna gani?
Hosea said this, because you have rejected knowledge,
Hosea anaendelea kusema vile umekataa maarifa,
I will reject you also.
na nyinyi wao nitawakataa, nitawakana.
When you go to 6, go to 7, you see, you reject. Go to 6, 6, 4, Hosea 4, 6.
Ukishuka kwa 6 na 7,
And the 7, he said this, because you have rejecting knowledge, I will reject you also.
Hosea 4, 5, 6, 7 inasema kwa maana mlikataa maarifa, ninyi nitawakataa na nyinyi.
God called us to seek his knowledge.
Mungu ametuita kutafuta maarifa yake.
God called you to seek his knowledge.
Mungu alikuita utafute maarifa yake.
Don't neglect it.
Usiende kukana.
It's to choose your prediction or your loss.
Unaweza kuchagua kupotea kwako.
It's to choose your loss.
Utapotea.
Many desire God's blessing
Wengi wanapenda, wanatamania baraka ya Mungu
without knowing his instruction.
bila kujua uamri wake.
Why you want God to bless you
Kwa nini unapenda Mungu akubariki?
and you don't know the God instruction?
Haujui nini Mungu anasema maelekezo.
How you want just something come better to you if you don't know the procedure where to go?
Unapenda vitu vizuri vikuje kwako, lakini haujui maelekezo.
A blessing of God coming with what you know.
Baraka ya Mungu itakuja kwa ile unajua.
And if you want God to bless you, and do not complain every time.
Ukipenda Mungu akubariki na usiende kulilialia mara yote, usilielie au usihuzunike mara nyingi.
Every time, don't complain. Don't complain.
Usihuzunike sana.
Because you need to know the procedure, your instruction of God.
Kwa maana lazima ujue maelekezo ya Mungu.
God instructed to do this and that.
Mungu anatuelekeza kufanya hiki na hiki.
I want to conclude.
Napenda kufunga na kumalizia.
Beloved,
Wapendwa,
we can no longer live in ignorance.
hatuwezi tukaishi ndani ya kupuuza.
We can no longer live, we don't know anything.
Hatuwezi tukaishi kama vile hatujui kitu.
We cannot come to the church, we don't know anything.
Hatuwezi tukakuja kanisani tunakuja tu kuimba na kucheza.
We came only for praise and singing. No.
Hapana.
Knowing God is the key to the life.
Kumjua Mungu inakuwa ni funguo kwa maisha.
Knowing God is the peace and salvation.
Kumjua Mungu inakuwa inaleta amani na wokovu.
Let us today seek the word of God.
Acha leo tutafute neno la Mungu.
Let us devote ourselves
Tujitoe peke yetu
to the teaching.
kwa mafundisho.
There will be a time we need the teaching. Ask to teaching. Teach me.
Kunakuwa nyakati utaomba mafundisho, umuombe akufundishe.
Let us have a thirst of God, the word of God. When somebody teaching,
Tuombe tukue na ile kiu ya kupata mafundisho ya Mungu.
you need to listen and feed the inner, somebody inside you. In.
Ulishe ule wa ndani na upokee.
And the Proverbs 4:7 said this,
Methali 4 inasema
wisdom is the first thing.
maarifa yanakuwa ya kwanza.
Get wisdom, and we all thing, the all thing you get understanding.
Ukipata maarifa na utapata kuelewa.
I want to say other things.
Napenda kusema kingine hapa.
When your mind and the heart are cooperative,
Wakati akili na roho yako inaungana,
I'm going to your mind now.
nitaenda kwa akili.
You have your mind
Una akili
and you have your heart.
na roho yako.
The Bible said this:
Biblia inasema
love your God of all your
umpende Mungu wako na nini yako yote
with your heart.
na moyo wako wote.
And what?
Tena nini? Akili yako yote.
Your mind.
Akili yako yote.
And I say when the mind and heart are cooperating or working together or as one, Your priority and availability will work hand in hand.
Wakati akili na roho inatumika pamoja na inatumika kama moja. Ile
What is your priority
inakuwa ya kichwa yako.
in your life when you wake up in the morning? What is your priority?
Ukiamka asubuhi, nini inakuwa ya kwanza kwako?
Because you need to put your mind together. We need to put your heart together.
Unastahili kutia akili yako pamoja, kutie mawazo yako pamoja.
And put what is your priority for your life for now?
Nini inakuwa ile
It's what you are thinking now, or it's the will of God.
ni ile unawaza au ni mapenzi ya Mungu?
And there is a clear boundary between knowing what you must,
Kuna kwa mstari inakatwa pale kujua ile unastahili.
or I must know this.
Nastahili kujua hiki.
And also your mind as a job,
Akili yako na kazi,
and you simply put your mind as one job.
na unatia ile akili kama kazi moja.
A job you give to your mind.
Kazi unapatia akili yako
That is to think no action. You are thinking without action.
ni kufikiri bila matendo.
When you are
Wakati wewe unatia akili yako
putting your mind on what you are thinking, it's without action.
kwa mafikiri yako, inakuwa bila matendo.
This is a mind.
Hii inakuwa ni akili.
And your end on other end,
Mkono yako,
your heart.
roho yako,
Your heart in another side and
roho yako kwa mkono mwingine
have the power to push action forward.
inakuwa na uwezo ya kusukuma matendo ifanyike.
I want your mind thinking about God for this moment.
Na akili yako imufikirie Mungu kwa wakati.
Think about God for this moment.
Umufikirie Mungu kwa wakati hii.
Because when you are thinking, there is no action.
Wakati unapofikiri hakuna matendo.
But now other end, the heart
Lakini ya ngambo ya pili kuna roho.
can also reveal an action.
Lakini roho inaweza kuleta ufanye tendo.
The action come forward when the heart redirect, work inside.
Tendo inakuja, inaletwa na ile kutumika kwa roho.
And the real decision come down to you when you act in accordance
Na ile uamuzi wa kweli itakuja kwako ukitembea au unatenda
with what think and desire.
kufuatana na yale unafikiria na kutamania.
What you are thinking for this moment, what do you desire here, and you are thinking for this moment, can I give you a decision.
Ni nini unafikiria kwa wakati? Nini unatamania kwa wakati? Ule unafikiria kwa wakati itakuwa kwa ile uamuzi wako.
If you want to come out of your addiction, if you want to come out in your bad behavior,
Kama unapenda utoe ile addiction yako, unapenda kutoa ile tabia mbaya,
if you want to come out from something is not making you slavery, that will become a slave,
kama unapenda kutoa ile vitu vinakutia ukuwe mtumwa,
and you desire what you have, it's for you.
unatamania ile unataka kwako,
You are thinking that it's better thinking.
unawaza mafikiri mazuri,
But what you decide you doing, the consequence of your decision
lakini nini na matendo gani? Ile matokeo ya matendo yako itakuwa vizuri au vibaya.
can be bad to God. But put God first.
Lakini mtangulishe Mungu na useme hivi, mu mapenzi ya Mungu.
And say this, in the will of God. For every decision, put God first.
Kwa ile uamuzi wote umtie Mungu akutangulie.
If you put yourself first,
Ukijitia wewe wa kwanza,
your decision will be like a loan. But if you put God first, it
uamuzi wako itakuwa ya upekee, lakini ukimtangulisha Mungu
will be better.
itakuwa vema.
Can we read the last one and I'll close?
Tusome ya mwisho na tutafunga.
Romans 15:13.
Waroma 15,
I'll read because I have not enough time.
nitasoma kwa maana hatuna muda.
Romans 15:13.
Waroma 15:13.
May the God of hope fill you with all joy and peace.
Mungu wa tumaini awajaze nyinyi furaha yote na amani katika
I mean, just as you trust in Him,
uamini
so that you may overflow with hope
ili upate kujawa na tumaini
by the power of the Holy Spirit.
tele kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I'm asking like Paul said to the people of God,
Nitaomba kama vile Paulo alisema kwa watoto wa Mungu.
may the God of there is hope of God fill you with peace
Kuna tumaini Mungu atakujaa na amani na furaha.
and joy. We came here and live in peace.
Tulikuja hapa kuishi mu amani.
We need to have a victory.
Tunapenda kuwa na ushindi.
Our life is a life the way we need to get opportunity to gain the eternal life.
Maisha yetu inakuwa ni ya kupata bahati Ya kupata faida ya maisha ya milele, ya uzima wa milele.
Amen. Life you have here today can give you a better thing.
Maisha unayo leo itakupatia vitu vizuri kuzidi.
But if you want to destroy by ignorance,
Lakini ukikataa na unaiacha kwa ajili ya kupuza, hauwezi kupata vitu vizuri.
you cannot get a better thing. May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Kulichunda chama shiwi yenu chilefuma kuchipona.